We are here to say thank you. We are here to say thank you for your grace, Lord. We are here to say thank you for your doings, Lord. Acknowledging that it's not about us, Lord, but by your grace, Lord Jesus. Father, we give you praise. Bwana, tunasema asante. Asante kwa rehema zako. Don't be quiet. It is a session of thanksgiving before our Maker. Open up your mouth. Tell the Lord thank you. Tell him thank you for his faithfulness. His faithfulness has been from generation to generation. Oh Lord, we give you praise. Asante Yesu. Tumeleta ibada ya sifa mbele zako. Tumeleta ibada ya sifa kusema asante kwa yote ambayo umetenda, kusema asante kwa ukuu wako, kusema asante kwa rehema na neema yako, kusema asante Bwana. Lord, we are here just to say thank you. You've done so much for us, oh God. You've done more than enough, and this afternoon we are here. Lord, we give you praise. Lord, we give you praise. Lord, we give you glory. Oh, rekashatana mazayana, repeshetene na maya na moza. Lift up your voice, give him the thanks of your lips. Mwambie Bwana ni asante. You have a reason to give him praise. You have a reason to give him thanks. In your life, you have a reason. As a nation, we have a reason. As a ministry, we have a reason. Lord, we give you praise. We thank you. We thank you, Lord. We thank you. We declare that all the glory belongs to you. Utukufu wote ni wako Bwana, utukufu tunakurudishia wewe, tunakurudishia utukufu wote. You never share your glory with any man. For the virtuous women, Lord, we give you glory. Lord, for their time being here, Lord, it's all about you. It is you alone, Lord, we give you glory. Lord, it's just by your grace. We bless your name. We give you praise for what you are doing in their lives, for what you are doing in their ministry. This afternoon, we just want to say thank you. Even for the Father to brought them, Lord, as women. We give you glory for what you are doing, Lord. We give you glory. We give you praise. You are taking them from glory to glory. Lord, we give you praise. You are giving them more grace. Lord, we give you praise, Lord Jesus. Bwana, tunakupa sifa. You are worthy, Lord. We are here just to give you praise. We are here just to say thank you, oh God. For all of us, we are here to say thank you for making us a blessing to the body of Christ. We are here to say thank you, Lord. Oh, Shanaya, Reketelenaya Rabasia, Shetelelebojena. Oh, Jesus. Wimbo huu ni wako, muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato.
Asante Bwana.
Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Na Bwana, wewe
Bwana, nimerudi tena.
Yesu wewe,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
wengine sijui, wengine sijui. Haya, cheza kidogo kwa Bwana. Tumekuja kuleta shukurani zetu Bwana. Wengine hatujui mfalme wa wafalme. Cheza kidogo. Nimeomba mengi, umenijibu moja. Umetutendea wengi, mimi nimerudi. Japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonitenda. Wale wengine kenda,
Mimi sijui, kila nachojua kwangu umetenda.
Wengine
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Sikiza hapa. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nimeuona wema wako.
Kila nachojua kwangu umetenda.
Ametutendea.
Wengine sijui, ila mimi Bwana
Ai,
umenitendea.
Kwenye ukoma tulikuwapo, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana
nimejua umenitendea.
Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui,
ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Na Bwana.
Bwana, nimerudi tena.
Haya, ruka, ruka, ruka. Wewe, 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 wewe.
Yesu, nakushukuru.
Haya, haya. Wengine sijui,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Haya. Ah, sijaona makofi kwa Bwana. Wewe jiachilie, wewe jiachilie, wewe jiachilie. Alisema usipomsifu, anaamuru mawe yamsifu Bwana. Haya, tuende, tuende. Haya, tuende. Haya, namna hii, namna hii. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Ay, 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 ay. Wewe. Sigi, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele? Ay, ay, ay. Inua Yesu, inua, inua. Inua Yesu, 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 inua. Haya, twende. Ai! Cheza. Ananiongezea baraka. Anaiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka. Huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu
Ay, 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 ay.
Seven. Nipe 7 7 7 7 7. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Haya, twende, ananiongezea,
Ananiongezea baraka, tofauti ya leo na jana.
naiona tofauti ya leo na jana. Ah!
Ananiongezea baraka,
Huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
baraka.
Haya, twende,
Chia, chia, chia.
cheza, cheza, cheza.
Ai.
Ah! Kasibina na yo.
Yo.
Wewe, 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 wewe. Kasibina na yo.
Yo.
Cheza. Shuka, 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 shuka. Ah! Wewe. Twende. Ah! Ay, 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 ay. Sing it, sing it, sing it, sing it, sing it. Wewe, wewe, chezea Yesu.
Chia.
Ai! Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi,
Na maserafi.
wazee 24 Ai! Iga rũkĩimire maĩ.
Isiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke.
Ũrũgamio kũrĩa kwarereka.
Wacindimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, tũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
Nĩtũine Gĩcayuni, nĩtũine Sayuni, nĩtũine Gĩcayuni.
Tũine Gĩcayuni,
Nĩtũgoce Gĩcayuni.
tũine Gĩcayuni, nĩtũine Gĩcayuni, tũine Gĩcayuni.
Tuimbe Kisayuni.
Tuimbe Kisayuni, tuimbe Kisayuni, tuimbe Kisayuni.
Aya, aya, kono kwa. Wewe, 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 wewe.
Hey!
Yeah. Wewe sijaona, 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 sijaona.
Mupo?
Tuko.
Mwatinda atia? Mwĩ nesa.
Nesa mũno.
Mwĩ nesa.
Nesa mũno.
Mwĩ nesa. Kaoke na mwene.
Mwene.
Kaoke na mwene.
Wĩna mwene.
Tata, tata. Oh, tata wakwa. Ai, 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 ai. Wewe twende. Ah. Sijakuona. Sijaona. Sijaona. Tunaenda namna hii. Weka mguu hapa. Haya, twende, twende, twende. Ai. Asi. Wewe.
Asi.
Haya, twende, twende, twende. Oh, tata, tata. Oh, tata wakwa. Tata, tata. Tata, tata. Tata, tata. Kĩveti mũrĩ aseo? Iveti mũrĩ aseo? Mwata kawaya. Eĩtu mũrĩ aseo? Iveti mũrĩ aseo? Mwata kawaya. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku tata thĩa wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku tata thĩa wose. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku mũsumbĩ thĩa wose. Sami, shika ngita, shika ngita. Shika ngita. Sami, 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 twende. Ai. Aya, twende, twende, twende. Cheza ngita, cheza ngita, cheza ngita. Ai. Wewe shika ngita, shika ngita. Ai. Oh, tata, tata. Oh, tata wakwa. Tata wenesa. Oh, tata wakwa. Aya, zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka, zunguka. Ai. Wewe, wewe, wewe. Ĩvinda nĩwe amaitha makwa mekĩgĩtara mace mwana nĩ mũririkane macegera maikũragia thaitha Ngai wĩva. Ĩvinda nĩwe maikĩgĩtara mace mwana nĩ mũririkane na maikũragia. Aya, inua mikono, inua mikono mara mwisho. Mikono huku. Inua mikono kwa Yesu. Inulia Bwana mikono. Inua mikono yako tu. Fungua kinywa chako kwa dakika 5, mwambie Bwana ni asante. Ambia Baba ni asante. Sifa hizi ziwe manukato mbele zake Mwenyezi Mungu. Inulia Bwana sauti yako. Just raise your voice upon the Lord. Mwinulie Bwana mikono. Mwambie ni asante Bwana kwa umbali huu. Ambia Baba ni asante hata kwa siku ya leo. Ambia Bwana ni asante. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Thank you, Father, for ministering upon us, oh Jesus. Thank you for enabling us, oh God. Inua tu sauti yako. Wĩ mũseo Jesu. Wĩ mũseo Ngai. Inua tu sauti yako. Wĩ mũseo Jesu. Inulia Bwana tu sauti yako. Nwana nwana kĩndũ Yesu. Wĩ mũseo. Wĩ mũseo Yesu. Wĩ mũseo. Nũvananwa na kĩndũ Yesu. Wĩ mũseo.
Na we museo Baba. We museo, we museo. Oh, na we museo, we museo Yesu. We museo. Wendo vana na kendo. Haulinganishi Bwana, haulinganishi Yesu. We museo Yesu. We museo. Nakendo, nakendo, nakendo. Nawe museo Yesu. We museo. Nduvana na kendo. Yesu. We museo, we museo.
Simwambie tu Bwana kwamba ni asante. Just in 1 minute tell God thank you. Kwa dakika moja mwambie Bwana ni asante. Exalt his holy name. Mwambie Bwana tumekuja kurudisha shukrani kwako Bwana kwa matendo yako mema ambayo umetutendea Bwana. Hatukustahili machoni pa watu Bwana, lakini wewe ndiye ambaye umetenda Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea shukrani zetu Bwana. Oh, zamo ya katala baganda, pokea sifa Bwana, pokea sifa Jehova, pokea utukufu siku ya leo Bwana, pokea sifa Bwana. Wewe ni mwema Jehova, pokea sifa. Tunakushukuru Bwana kwa yote ambayo umetutendea Bwana. Baba, tunakushukuru kwa wema ambao umetuonyesha Jehova. Tukiangalia na macho yetu Bwana, tunaona matendo yako, tunaona miujiza yako Bwana. Kwa vinywa vyetu twaweza kosa kusema na kukadiria Bwana, lakini kwa hakika umetenda Jehova. Ah, umetenda Bwana. Thank you Lord, thank you Lord. We say thank you Lord, we say thank you. We say thank you. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. See what the Lord has done. Tunapomalizia tumwambie tu Bwana, what we waited for has come to pass. See what the Lord has. You can lift that voice a little bit and say, see what the Lord has done. Ah, it is you, Lord. See what the Lord has done. What we waited for, what we waited for, has come to pass. See what, see what, see what the Lord has. Oh, see what the Lord has done. See what the Lord has done. Oh, oh, see what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Come to pass. See what the Lord has done. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana? Pigia Bwana makofi. Shangilia Bwana.
That is what we expect next week.
That's what we expect next week.
Mwambie it is more than that what you are coming to see next week.
Next week is more than.
Amen. Let's appreciate our praise and worship team as we take our seats. Tuwapigie makofi mazuri kwa kutumia vyema jioni ya siku ya leo. Nami sitaki nikaweze kuchukua muda kwa sababu masaa yetu imeenda sana. Nataka nikaweze kumleta askofu wetu, our spiritual authority, to come and say hi to us, and then she will introduce wachungaji ambao tuko nao, and the Lord will bless us. Let's appreciate her, our bishop, as she comes. Let's appreciate our bishop better than that. Appreciate her better than that. Amen, amen, amen. Karibu askofu.
Bwana wabariki sana praise and worship kwa kazi njema mnayefanya. Labda wale hawakuwako asubuhi, tulikuwa tunaongea juu ya kutumikia Mungu. Tulisema ya kwamba tutumikie Mungu kwa mioyo yetu yote. Kama hivyo mmejitoa, mnamtumikia Mungu, endeleeni tu. Mungu mwenyewe ndio ana zawadi ya kuwalipa. Bwana asifiwe. Nimekuja tu niwafungue wale tumeshinda na wao asubuhi, alafu tubaki na wachungaji, tuwe na wakati wetu tena, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Kuna wale tulikuja hapa hatujafikia kikao, lakini wakati sasa umefika ndio tukaweza kukutana, na nimefurahi sana, nimebarikiwa sana, nasikia tu tulale hapa, kwa maana nimesikia uwepo wa Bwana, nikasikia furaha, nikasikia jinsi nimesikia roho yangu imeinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana awabariki sana sana. Praise and worship, tumeona vile itakuwa next week. Usijaribu kukosa, kwa maana Mungu atakuwa hapa kututembelea na atatuinua kutoka kiwango tuliyoko sasa mpaka kiwango kingine. Usikubali kubaki nyuma. Ambia mwenzako usikubali kubaki nyuma. Mwambie papa sika, mwambie come with a friend. Bwana asifiwe sana. Are you serious? Utakuja na rafiki? Are you serious? Tafadhali kuja na rafiki ili tukaweze kumuabudu Mungu pamoja na wale wageni wetu wanaingia. Tuwe na wakati mwema next week. We have a date with our King na tutakutana na yeye kwa maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla wapendwa hawa wote waende, ningetaka tu wachungaji walioko katika nyumba tuje tusalimie kanisa ili tukaweze kuwafungua wakaweze kwenda. Wachungaji walioko katika nyumba, labda hata wengine huenda ikawa siwajui, lakini usijali. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Sijui kama tungekuja hapa ili tukaweze kusalimia kanisa. Unajua wachungaji tunapenda kuwaangalia wapendwa hawa, si ndio? Karibuni hapa mbele.
Bwana asifiwe. Na tunashukuru Mungu kwa our bishop. Na tumeona Mungu akitenda through these meetings. Last year tulikuwa hapa na tukaona kile Mungu alitenda. Na naamini ya kwamba this time round itakuwa na ushindi mkubwa, sababu tumeona kile Mungu amekuwa akifanya kwa preparation na mambo mengine. We thank God. I'm Reverend Henry, niko tu hapa karibu. Pastor Ken rafiki yangu, Bishop rafiki yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Naitwa Pastor Susan. Kwa neema ya Mungu tunashiriki na Pastor Ken. Bishop nilimjua last year na nikampenda kwa sababu ni bishop wa mji. Bwana asifiwe. Vile tulikuwa hapa last year tuliona uwepo wa Mungu na tukaacha kanisa haijarebeka hivi. Can we clap for Jesus for this building, the house of God? God is doing it. Nimealikwa na Pastor Ken. Mimi ni mchungaji katika ward hii, niko Tu hapa nyuma hapa Focus hapa. Tunashiriki na Pastor Ken na Reverend Henry ni wetu kwa Mwiki Fellowship, Pastors Fellowship. Na kwa neema ya Mungu mimi ndio secretary wa hiyo fellowship. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja na salamu ya Reverend Cecilia, ndiye treasurer wetu. Alikuwa na wageni, alikuwa anatarajia hangeweza kufika, na wengine wameshikika hapa na pale. Sisi tumefanya mobilization kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ufanye mobilization. Tumealika kanisa, tumealika wachungaji, tunaombea hii mkutano kwa sababu mmoja wetu anahusika. Wewe ukuje na rafiki, ukuje na huyo mtu wenu unataka akombolewe. Hii mafuta imetoka mbali. Bwana asifiwe. Na ile pesa anatumia hapa si ati kwa sababu haingefanya kitu ingine, anataka kuona ukombozi ndani ya Githurai. Na sisi tujue ya kwamba huu mkutano si wa hii kanisa, ni wa mji wa Githurai. Kuja na at least na mtu mmoja, wawili, kuja hata na teenagers, youth, walete kwa mkutano. At least uwepo wa Mungu ukitembea, kuna kitu itafanyika. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Apostle Benedict, nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa. It's my first time kuonana na bishop wa rafiki yangu. In fact, Ken is my neighbor kule Ushago, na pia ni brother. Amen. Sasa hatutoki mbali na Ken, akikohoa nasikia. Bwana Yesu asifiwe. So amekuwa baraka, akaniambia kwamba leo askofu wake ako area. Bwana Yesu asifiwe. Kuja umsalimie. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu kwa hiyo neema. Pia tunaendelea kuombea mkutano ambao uko mbele yetu kuanzia tarehe 11. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwamba kuja na mtu haimaanishi ya kwamba walikuwa wanataka pia huyo mtu akombolewe. Kuna nafasi Mungu anataka kumweka huyo mtu ambaye anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ambayo Mungu ameitengeneza. Mungu hawezi andaa kitu chake bure tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aendae na malengo, na hii itakuwa ni baraka. Apostle Benedict, na nimeoa, niko na mke wa kike, amenibariki na watoto wawili. Mungu wa amani awabariki sana. Niko pale sehemu za Baba Ndogo, Jesus International Gospel Church. Nimekuja na chairman wangu, anaweza tu wave. Mungu wa amani awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Ng'ang'a na mimi I'm a minister here in Deliverance Church Githurai 45. A minister under Reverend Gerard Kimathi. So mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna urafiki ambayo mama yangu wako na bishop wenu, na ndio maana niko hapa. Na nashukuru kwa wakati, kwa sababu hatukuwa nimeshawahi onana. Niko na dadangu amekuwa akiniambia ako na mama yake mwingine kule ambapo hapo wanaishi kule. So nilikuwa nataka kumuona huyu mama yake mwingine ni mgani, ndio maana niko hapa jioni ya leo. Na nimeshukuru sana kwa sababu unaona ni kama wanafanana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu huunganisha watu. Na nashukuru, wacha nipatie mama aseme jambo, alafu mimi nitawaambia jambo tu moja, alafu nimalizie.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mama Ngash ama Elizabeth Wambui na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Last year nilikuwa hapa. Nilikuwa pia nimekuja kusalimia bishop wetu. Na ninashukuru sana, naona kuko vile kulikuwa, naona kuna utofauti. Naona bishop wetu kweli amefanya makuu. Amefanya makuu kwa vile kweli kukua hivi. Naona amebamba, kuna bambika. Simpigie bishop wetu makofi. Si mnaona anatumikia Mungu vizuri. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya wenye wako hapa. Wenye wanawakilisha bishop. Naona pia pesa ya bishop haikunywi maji. Naona mnafanya kazi nzuri. Na niko na imani ya kwamba huu mkutano wa this time utakuwa mkubwa sana hata kuliko wa last year. Kwa hayo machache, mubarikiwe sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa tu maybe kuwasomea neno moja kama utaniruhusu Bishop, ambapo linatoka katika kitabu cha Luke 17 verses 15. It talks about the 10 lepers.
That story, the 10 lepers, all of them were healed. But if you look venye hao wote walipona, kuna mmoja tu ambaye alikumbuka kwamba kuna jambo ambayo Mungu amenitendea na ningepaswa nirudi kumrudishia Mungu shukurani. Na ndio maana jioni ya leo tuko hapa kurudishia Mungu shukurani. Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi siwezi chukulia kawaida kukutana na Bishop. Na hata wale wengine tumeonana hapa, ni Mungu ametuwezesha tukakutana hapa. Na nashukuru Mungu kwa maana ya neno hii. Popote ambacho tutafanya maishani, tukumbuke ya kwamba tunastahili kumrudishia Mungu shukurani. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio neno na himizo langu kwa nyinyi wote, tukuwe na moyo wa kurudishia Mungu shukurani kila wakati. Asanteni sana.
Amen. Praise the name of the Lord. Tunamshukuru Mungu sana. Hello. Bwana asifiwe. Asanti kwa hilo neno la kumshukuru Mungu, kwa maana shukurani inafungua milango mikubwa. Bwana asifiwe. Najua wengi wenu hawakujua kwa nini tuna shukurani siku hii ya leo. Tulikuwa na shukurani ya kipekee. Hakika Mungu ametutendea mambo mengi sana mwaka uliopita na hata mpaka wakati huu. Bwana ametembea pamoja nasi, ametutendea mambo ya ajabu. Tuna shukurani sana kwake Mungu, maana haya ni matendo yake. Kusema ukweli, na ni ukweli. Mimi si kwamba hii kanisa iko hivi kwa ajili yangu, Bwana asifiwe. Lakini watu wote wakija wakuta hii kanisa hili wanarelate kwa maana niko America. It's not that. It's not that. Si hivyo, ni kwamba ni Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Na tunampa Mungu utukufu wote na heshima zote, maana ni yeye mwenyewe ametenda mambo haya. Unaona urembo, unaona ni Mungu ameamua kurembesha nyumba yake, kwa maana pia na yeye anataka tumsifu mahali pazuri kama vile amefanya. Ni yeye tu. Sisi ni kazi ya mikono tuliyofanya na tukafanya vile unaona tukifanya kazi ya mikono, lakini kusema ukweli ni Mungu tu ametutunukia kibali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru sana, tunasema ni asanti. Niseme kidogo juu ya mama na ndugu na mtoto wake wamekuja huko. Ninakaa niko na mtoto wa huyu mama ambaye tulipatana last year, na mtoto wake akawa amekuja huko na akaniambia ya kwamba za Bwana ili akazidi sana kutiliwa mafuta na kuendelea ili kanisa la Bwana likaweze kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru Mungu kwa ajili yenu, hata kuja hata hiyo sifa anawaletea ni Mungu tu, ni neema za Mungu. Na ninashukuru Mungu ataendelea kumkuza kutoka utukufu hadi utukufu, na ataendelea kukua katika huduma mpaka Mungu amfanye kile anataka kumfanya. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana. Asanteni sana Praise and Worship. Nyinyi ndio mlifanya nisimame hapa. Niwashukuru sana. Najua mumeomba, najua mmefanya practice, najua mmepoteza mausiku yenu kutolala preparing for the forthcoming conference. Lakini ningeomba sana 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 msimame tu wima. Msimame tu, msimame tu, mkijua ya kwamba nyinyi tunaweza kuwaita Yuda, Judah team. Ndio hivyo? Maana nyinyi ndio mnaleta uwepo katika nyumba ya Bwana ili mambo yote yanakuwa mazuri. Sisi tukija kusimama kwa hii madhabahu ni vile praise and worship wametayarisha madhabahu ili mbingu zinapofunguka na sisi tunapokuja kusimama hapa tunawachilia neno na ule ule tu upako mliyewachilia hapa. Ningetaka mjue nyinyi ni wa dhamana sana. Mungu amewaheshimu na nyinyi ndio mnaenda mbele ili mkaweze kuleta uwepo wa Bwana. Kila wakati unapofikiria wewe ni nani as a praise and worshiper, Tafadhali usifikirie tu ni mtu ana sauti mzuri. Ujue ya kwamba Mungu amekuchagua kwa ajili ya sababu fulani. Maana Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Na mnaposimama hapa kusifu Mungu, uwepo wa Mungu unateremka. Kukiwa kuna mtu aliyeko mgonjwa katikati, anakuwa ameponywa. Kwa hivyo mnahudumu hata kabla watumishi wa Mungu hawajasimama hapa. Sasa msipokaa kulingana na mapenzi ya Bwana, ni vibaya sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo msizidi kuomba, kujitoa, kumwambia Mungu mnataka kukaa kulingana na vile yeye anataka, ili akawatumie kadri na mapenzi yake. Na mjue ya kwamba mnapita, kwa maana shetani alikuwa wa sifa, si ndio? Akiwaona mkileta uwepo na yeye hafurahi. Na kama unajua hivyo, ukijua una adui utajua kujikinga. Bwana asifiwe. Ukijua wewe una adui utajua vile utajikinga. Kwa hivyo praise and worship na waongelesha nikiwaambia mna adui ambaye anaona ya kwamba nyinyi ndio mnakuja hapa na uwepo wa Bwana unashuka, na anakuwa adui wenu, hata kama ni adui wa watu wote. Praise and worship, ninawaomba maombi sana, kungojea Bwana kwa subira, kusikiza kutoka mbinguni. Leta uwepo wa Bwana kwa madhabahu, na Bwana atawabariki sana, na Bwana atazidi kuwainua, na Bwana atazidi kuwatenda mema, na Bwana atatembea na nyinyi, na mtakuwa watu wa nguvu sana katika huduma ya Kristo. Bwana awabariki sana na Bwana awatende mema. Nataka tusimame sasa tukaweze kuomba na nikaweze kuwafungua na neno la baraka. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Tunakushukuru Mungu wetu, tangu tulipoingia katika hii nyumba asubuhi, Mungu wetu, tumekuona ukiwa upande wetu. Umetunenea Mungu, umetubariki Jehova, tumekula mfalme wa ajabu, tumeshiba Jehova Mungu. Kama tumesimama hivyo Mungu, tunataka kuomba kwa wapendwa wetu ambaye walisema ya kwamba tuwe na ibada hii ya kukushukuru, kwa maana walikuja kanisa hili wakitoka nchi za mbali, na wapendwa hawa wakawashika ugeni vizuri, na wakawa na wao siku 6 za ajabu. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba utakumbuka the Fishers women katika jina la Yesu. Uwabariki Mungu wa rehema, uwatende mema, uwe pamoja na wao, uwainue Jehova mfalme. Baba, walikusudia kuja katika hii nchi Bwana, na wakaniwacha katika nchi ya mbali, na wakakuta watu ambaye hawakuwajua. Na Baba wetu, kwa vile uliwatumia wapendwa hawa, na wao wakasema wanataka tuwe na shukurani ya kusema ni asante. Tunaleta shukurani zao mbele zako Mungu, na tukisema ya kwamba sio sisi Mungu, sio sisi mfalme, sifa na utukufu zikakurudie wewe. Wewe ndio uliyesaidia kanisa wakaweze kutenda mambo ya kupendeza. Ni utukufu ni kwako, si kwetu mfalme. Hatutachukua utukufu kamwe sisi Bwana. Tunataka kukupa sifa zote, tunakupa shukurani, tunakupa heshima za ajabu katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu, pokea shukurani, pokea heshima zote. Hata vile walihudumia wajane Mungu, tunakupa shukurani, tunasema ni asanti. Vile walitenda mambo mazuri, tunasema ni asanti. Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa kutoka kilindini cha mioyo yetu. Tunakuinua, tunakushukuru Mungu, tukiomba Jehova Mungu kwa ajili ya dada yetu Prague ambaye amesimamia hawa wamama wote walifika mahali hapa. Tunaomba baraka zako ziwe juu ya Prague, utembee na yeye, umtende mema, umshike na mkono wako, umzidishie baraka zako siku baada ya siku katika jina la Yesu Kristo. Na macho yako Mungu ikamtazame siku zote za maisha yake, na chochote kinayeitanishwa na Prague kikabarikiwe Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakupa sifa, tunakupa shukurani, tunakupa heshima, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu wa Israeli. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Sasa Mungu wetu, tunapopukukana, tunaomba baraka zako zikaenende na kila mmoja wetu, na ukatushike na mkono wako ukatulinde mpaka tutakapoonana siku ya Jumanne. Baba wetu, tupate Mfalme kusikia jinsi unavyotaka tusikie, na wiki hiyo yote Bwana ambaye tumefanya maagano na wewe ya kwamba tutapatana kutoka tarehe 11, 12, 13, 14, 15 na 16. Baba wetu wa mbinguni, tunakugojea ukaweze kuokoa mahali hapa, tunakugojea ukaweze kuponya mahali hapa, tunakugojea ukaweze kuinua mizigo mahali hapa, tunakugoja ukaweze kujaza na Roho Mtakatifu mahali hapa, tunakugoja ukatende mema Mungu, maana twafungua mioyo yetu tukikungojea kwa subira. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Baba, ni asanti katika kila jambo, tunakupa sifa zote, hata wapiti wetu Bwana ukawabariki na kuwatenda mema, uwe pamoja nao na uwainue Mwokozi. Kazi yote imefanyika mahali hapa. Baba wetu, tunaomba baraka zako ziwe juu ya kila mmoja wetu. Tunakutukuza na kukuinua, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen.